Kama haujaangalia filamu yetu kuanzia part 1 mpaka part 5, angalia kwanza hizo ndio uendelee, na usisahau kusubscribe. Basi tulia, twenzetu. Ilipofika asubuhi sasa, Dwayne alikuwa amekuja kumchukua Lucy kwa ajili ya kwenda airport, wakule pipa warudi mjini, mji wa Dwayne. Lucy aende chuo na Dwayne aendelee na kazi zake. Lakini ile asubuhi Lucy akashangaa kumuona Dwayne amebeba mfuko ambao ulikuwa una breakfast ndani yao. Wakapiga pale nini, wakaenda moja kwa moja mpaka airport. Walipofika airport bwana, akakutana na rafiki yake na bwana Dwayne. Rafiki yake akamwambia, "Ah, Dwayne, huyo ndo demu wako, ndo shemeji." Lakini kabla Dwayne hajajibu, jamaa akasema, "Ah, nimekumbuka, kumbe demu wako ni Jeng." Oya, Dwayne alibadilisha sura pale kwa sababu alikuwa hamkubali Jeng hata kidogo. Alafu yule mshikaji akasema, lakini Lucy akamuuliza Dwayne kwa huyo Jeng ni nani? Dwayne akamwambia ni yule msichana aliyekumwagia maji siku ile. Lakini Lucy akasema, "Ah, mimi nilijua ni yule ambaye alikuja na wewe airport siku ile, mimi nimekuja hapa nikile na so." Lakini Dwayne akamcheka Lucy kwa sababu Lucy alichanganya mafaili. Baadaye Lucy akawa amefika hostel na alivyoingiza vitu vyake nini, akaenda dirishani kumuaga bwana Dwayne na kumwambia bye Dwayne, see you, see you next time. Lakini rafiki yake na Lucy akamfuata akamwambia, hivi wewe kama kweli unampenda Dwayne kiasi hicho, kwa nini unashindwa kumwambia tu ukweli kwamba hey bro, mimi nakukubali, nimekudondokea? Lucy akamwambia Rosie kwamba I said ni kweli, lakini Dwayne amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake kwa muda mrefu sana, ninashindwa hata namwambieje kwa sababu hiyo, akinikataa akiendelea kunifikiria mimi bado ni mdogo wake itakuwa. Lakini Rosie akamwambia, wewe acha ujinga, Dwayne alikutreat wewe kama mdogo wake kipindi hiko ukiwa mdogo, ukiwa unasoma huko shule za chini chini huko, hauko chuo, lakini sasa hivi na yeye anaonekana kabisa jamaa amekudondokea yule. Lakini Dwayne akiwa kwenye gari lake anarudi zake nyumbani kwake, na yeye akaanza kufikiria, kuwaza kwa nini nilivyomuuliza Lucy kuhusu crush wake alisita, na wasiwasi ukawa umemwingia usoni kwake. Lakini jamaa pia akaanza kukusanya doti pale, akaanza kusema lakini kwa nini Lucy amekuja kusoma hapa? Siku ile alikuja wakati anasoma kule high school, akaja hapa tena kusema anakuja kuonana na boyfriend wake, afu akanipigia simu mimi, na nilivyokuja na mwanamke akakasirika sana, akawa hapokei simu. Baadaye bwana Dwayne akaenda kuonana na rafiki yake Bonge na akamuelezea kile anachokihisi, lakini rafiki yake akamwambia hayo unayoyafikiria ni ya kweli kabisa, kwa sababu mimi niliyashaona muda mrefu sana, wewe umekuwa mzembe tu kuyang'amua. Sasa Dwayne akata anaondoka kwa rafiki yake Bonge, akawa anafurahia kweli kwa sababu yale maneno yamemwingia ndani kweli kabisa. Siku inayofuata sasa, Lucy alikuwa na marafiki zake wameenda kupata lunch, Lakini wakiwa lunch akapokea simu kutoka kwa bwana Dwayne. Rafiki yake Rose akamwambia pokea haraka, pokea asije akakata shemela yetu. Bwana Rose akapokea ile simu ni Dwayne akamsalimia pale na kumwambia hey Lucy, ipi kesho? Nataka nikutoe lunch kesho tuonane nini? Naona Lucy akakubali na marafiki zake wakampongeza pale kweli. Rose akasema hatimaye unaenda kwenye date na crush wako wa muda mrefu. Lakini Shin naye alikuwa pale, alijua yule mtu aliyempigia simu ni mwanaume mwingine, sio Ming. Sasa ikabidi amuulize Lucy kwamba hey Lucy, vipi sasa kuhusu Ming? Najua kwamba Shin naye anampenda penda sana Ming, lakini Lucy akamwambia kwamba hapana, Ming mimi kwangu ni rafiki na hawezi kuwa mpenzi wangu. Basi kila mtu akawa na furaha pale kuhusu Lucy na date yake hiyo. Na siku ya date ikawa imefika, marafiki zake wakageza pamoja na kuanza kumsaidia kumpendezesha, vaa kiatu hiki, vaa gauni hili ili apendeze vibaya mno. Akienda kuonana na Dwayne, Dwayne achanganyikiwe. Na Lucy alivyotoka kwenda kuonana na Dwayne alikuwa rembo balaa, yani mtoto alikuwa ni mkali vibaya. Na Dwayne alivyoona uzuri na urembo wa Lucy alichanganyikiwa, moyo wake ukaingia misumari baba. Lakini ghafla mudi ikakatika kidogo pale Dwayne alivyomwambia kwamba tunaenda kuonana na mtu, na hapo ndipo Lucy akaanza kusema I say, yamkini jamaa anaenda kunitambulisha kwa girlfriend wake kama alivyo promise kipindi kile kwamba akipata girlfriend atanitambulisha mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Wasiwasi ukamwingia kweli. Sasa walipofika kwenye mgahawa wakakutana na yule msichana wa air, yule msichana ambaye alimfanya Lucy asipokee kabisa simu za Dwayne. Lakini walivyokaa pale Dwayne akawa mjanja mjanja bwana, akachomoka akawaacha wawili waongee, na lengo lake lilikuwa ni kumfanya Lucy ajue kwamba huyu msichana sio girlfriend wake. So Lucy alivyomuuliza kwamba hey, wewe ni girlfriend wa Dwayne, yule msichana akasema hapana, mimi ni director wa kampuni anayofanya kazi Dwayne. So mimi na Dwayne ni wafanyakazi, tunafanya kazi. Lakini huyu mwanamke akaendelea kwa kusema kwamba siku ile nilivyokuja air, Dwayne alikuwa hajisikii vizuri, ndio maana nikamsindikiza, lakini pia nilimuacha baadaye kwa sababu mume wangu alinipigia simu. Lucy ndo akaanza kujiuliza, kumbe hata umeolewa. Akamwambia Dwayne ni anakupenda Lucy na asingependa kukuona wewe ukilia. Na hapo Lucy mawazo yakaanza kumjia mengi sana kichwani, kwamba aisee, nilimuonea tu kaka wa watu. Ona sasa nilimchunia kipindi chote. Lakini muda huo tunaona Dwayne anarudi akiwa na wafanyakazi wenzake wengi wengine. Wenzake walipofika pale wakamuuliza huyu ni nani? Akasema huyu ni Lucy. Lakini Wote wale walikuwa wanajua kabisa Lucy ni dada yake, yani ni mdogo wake na bwana Dwayne. Sasa ile atmosphere pale ilikuwa mbaya sana kwa Lucy. Lucy akabadilisha sura, akawa anajisikia vibaya kusikia yale, lakini Dwayne akawa amegundua hilo jambo haraka, akamtoa Lucy na kumwambia hebu twenzetu nje. Na walipofika nje akamwambia Lucy, tafadhali naomba tutafute mgahawa mwingine basi, kwa sababu pale najua kabisa nimekuboa. Na kwa sababu Dwayne alikuwa ameshika mkono wa Lucy, Lucy alikuwa amefreeze, yani ameganda kama amepiga na barafu, hawezi hata kuongea kwa sababu tu kaguswa mkono. Angeguswa sehemu zingine huyu singekuwa baraa. Lakini Dwayne akaendelea kumwambia kwamba nimemwita director ili akuelezee kila kitu, na maana najua kabisa ulilichukua hilo jambo kwa namna tofauti na mawazo yako hayakuwa sawa kabisa. Lucy akaonyesha sura ya furaha kwa sababu ya yale maneno ya Dwayne. Akajikuta akimwangalia Dwayne bila kuacha na macho yake akimlegea kabisa. Lakini Dwayne akamwambia kwamba au kama vipi twenzetu tukaangalia. Lucy akasema sawa, hamna shida. Akafurahia movie kwa sababu anajua sasa yuko free, yuko yeye tu ndo anayetakiwa kulipambania ile kombe. Akawatumia message rafiki zake na kuambia jamani, samahani leo mimi mwenzenu nitachelewa. Oya, marafiki zake walikuwa ni wambea vibaya mno, walikuwa wakamshangilia vibaya vibaya. Lakini Dwayne akauliza ni nani unamtumia message hapa? Akaambia ni marafiki zangu tunaokaa chumba kimoja. Akaambia poa, hamna. Baadaye bwana Dwayne akaenda akamnunulia kahawa nini pale, akamkabidhi binti, binti akawa nyonya nyonya kahawa pale. Lakini bwana Dwayne kumbe alikuwa amesahau kwamba Lucy alikuwa na allergy na maziwa, lakini ile kahawa kumbe alikuwa ameiwekea maziwa, na kwa bahati mbaya Lucy alikuwa ameshakunywa. Oya, panic ikatokea pale ambapo sura ya Lucy sasa ikaanza kutoa au kuonyesha ile allergy ya maziwa. Dwayne akasema ise twende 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 nikupeleke kwa daktari, na wakapewa dawa. Lakini baada ya hapo sasa Lucy akawa anaona aibu mno kuona kwamba sura yake imeshaharibika, akajificha sura na nini. Bwana Dwayne akamwambia Lucy, usijifiche sura, hata hivyo ulivyo wewe ni mzuri vibaya mno, uko mcute, yani wewe mrembo, uko mcute sana. Baadaye mwamba akamshika Lucy mkono na kuanza kumuongoza njia, akamwambia twenzetu. Na wakati anatembea jamaa akamwambia tafadhali Lucy, ninaomba tusherehekee birthday zetu siku moja, yani ya kwangu na ya kwako. Jamaa bado hajamtongoza hapo, bado hajaingia kwenye mahusiano. Lakini tunaona pia upande wa pili marafiki zake na Lucy wakawa na wasiwasi kwa sababu wanamsubiri Lucy na harudi. Na aliporudi sasa marafiki zake walimkimbilia kumuuliza maswali 250 kidogo. Lucy alichowajibu tu kwamba jamani, Dwayne amefanya siku yangu kuwa ni siku bora sana. Siku kadhaa baadaye birthday ya Lucy ilikuwa imefika, siku ya kuzaliwa, na Lucy akawa amejipamba vibaya mno, akawa anatoka kwenda kuonana na Dwayne ambaye alikuwa anamsubiri nje kabisa ya jengo la hosteli yao. Lakini kabla hajaonana na mshikaji akazuiliwa na bwana Ming, na Ming akamwambia happy birthday, akampa zawadi pale pale cha bwana Dwayne, huku tumbo la uzazi likatikisika kwa wivu, yani mshikaji akawa na wivu mbaya na alitaka kuwa yeye ndiye wa kwanza kumuwish, lakini mshikaji amemuwahi. Licha ya hivyo bwana Dwayne akampungia tu bwana Ming kumwambia oya mambo. Baadaye Lucy akatembea na kumfuata bwana Dwayne. Dwayne akamwambia usijali, nitakupokea huu mkoba nitaubeba, yani zile zawadi alizopewa na Ming. Na wakati wanatembea Dwayne akamuuliza tena Lucy, naomba uniambie crush wako ni mtu wa namna gani? Ni handsome, ni mrefu? Lucy akasema ndio. Dwayne akamwinamia Lucy na kumuuliza kwa umakini, je, ni mimi? Lucy akachanganyikiwa na bila kufikiria pale pale ghafla akakataa. Anasema ungekuwa wewe ningekwambia zamani tu. Dwayne akacheka akamwambia inaonekana unauoga sana na hauwezi kuongea ukweli. Lakini Lucy akasisitiza bwana kwamba hapana. Binti ana akili kweli. Tunaoumia ni sisi mashabiki bwana Lucy. Hebu nenda straight. Na siku ile hawakupanda gari ya bwana Dwayne, wakapanda basi. Walivyokuwa kwenye basi, kulikuwa hakuna sehemu ya kujishikilia. Dwayne akachukua mkono wa Lucy na kuuweka kwenye mkono wake ili Lucy ashikilie mkono wa Dwayne. Lakini Lucy akataka kusita, baadaye ikabidi aendelee kushika. Lakini upande wa pili Dwayne naye akamkumbatia zaidi Lucy kwa lengo la kumzuia ili asije akaanguka. Gari ikipiga kona kali, si unajua tena. Walipokuwa cinema pale Mlimani City tena, si unajua, bwana Dwayne akatoa mkono akanambia Lucy, hebu lete mkono wako ni ushike. Lucy akakataa. Baadaye Dwayne akasema okay, sawa, nisamehe kwa sababu bado hujawa girlfriend wangu, so sistahili kukushika mkono. Lucy akashtuka kusikia yale maneno kutoka kwa mshikaji. Lakini baada ya movie kuisha, Lucy akamuuliza bwana Dwayne kwamba tunaenda wapi sasa? Dwayne akamwambia tunaenda nyumbani kwangu kwa sababu zawadi yako ya birthday iko kule nyumbani, nimeiacha. Bwana, walipofika nyumbani kwa Dwayne, Lucy alishtuka vibaya, maana kijana wetu Dwayne alifanya jambo kubwa vibaya. Kwanza alipendezesha eneo, akaweka keki nini pale na mishumaa ya kutosha. Baadaye Lucy akapuliza mishumaa na mshikaji akampa begi la zawadi na kumwambia tafadhali fungua tuone yaliyomo ndani yake, yaani usifungulie hapo, utafungua hosteli kwako huko. Lucy akacheka na kufurahia pale. Wakati wanaendelea kukata keki pale, bwana Dwayne akamuuliza Lucy, ni mwanaume wa namna gani unayempenda ambaye unaweza ukadate naye haraka iwezekanavyo? Lucy akaanza kumuelezea sasa huyo bwana anayemtaka. Akamwambia ninataka mwanaume ambaye ni gentle, handsome, tumsweet, alafu awe mrefu. Wenzangu na mimi wale watu wafupi Kazi kweli. Bwana Dwayne pale akajifikiria yeye sasa. Akamtwanga swali Lucy chap kwamba sasa Lucy, kwa sababu hizo criteria zote ulizozitaja mimi naingia kabisa. Je, unaweza ukanidate mimi? Oya, Lucy akashtuka, akamgeukia na kuanza kumwangalia mshikaji. Lakini Lucy kwa userious mkubwa akamwambia kwamba umekuwa ukinitreat mimi kama mdogo wako. Na pia umenizidi umri mrefu sana Dwayne. Dwayne naye akajisimamia akamwambia kabisa kwamba hujawahi wewe kunitreat mimi kama kaka yako. Na leo ni siku ambayo nataka tufunguke tuongee kila kitu Lucy. Lucy aliinuka kichwa kikiwa kimejaa, amechanganyikiwa kwa sababu haelewi huyu jamaa imekuwaje leo. Na Dwayne alipomuona kwamba Lucy amepagawa pale, akamwambia tafadhali ongea, naomba uelezee kila kitu. Na Dwayne akasema unavyokaa kimya unanifanya mimi nashindwa hata kupumua kwa sababu hapa nimeshachanganyikiwa. Lucy naye akamwambia bwana Dwayne kwamba kwa kweli hata mimi bro siwezi kupumua. Lakini Dwayne akamwambia ni kweli ulimaanisha kwamba hunitaki, hunipendi? Lucy akasema ni kweli, lakini sikia, nadhani tukitoka mara mbili mara tatu inawezekana nikapata picha nzuri kichwani kwangu. Lakini Dwayne alikuwa na mbinu za kivita nyingi sana. Akasema kwa maana hiyo wewe kusema kwamba nikikutoa out mara kadhaa ndio utanifikiria, maana yake unanipenda wewe. Oya, Kalusi kaka na aibu aibu pale kwa sababu mshikaji anakatega vibaya, na akamwambia kwamba najua ni kwamba kaliko kubana hapa ni kaaibu. Lucy aibu kweli kambana bwana. Ikabidi aanze kujificha kwenye keki, kujifanya anataka kula keki nini. Sasa Lucy naye akapata mbinu ya kivita pale. Akamwambia sio kama hivyo, ni kwamba wewe mwenyewe umeniuliza kama ninaweza kukudate, lakini haujanitongoza bro. Naye akamtandika na kitu kizito hapo. Lakini bwana Dwayne akasema uko kweli kabisa na umepatia. Na hapo jamaa akataka kuanza kurusha mawe sasa, lakini kwa haraka sana Lucy akabadilisha mada pale pale, akamwambia napenda sana hii keki, keki ni nzuri. Bwana Dwayne naye akarukia hapo hapo akasema kama umeipenda hii keki basi kila siku ya Mungu nitakutengenezea kama unataka. Lucy akacheka sana na kasura kake kakaa kazuri zaidi akati anaendelea kucheka. Lucy akawa amerudi hostel na akakuta marafiki zake wamemsurprise pale na makeki, na baada ya kupuliza mshumaa marafiki zake wakamuuliza ehe, yameendaje huko? Lucy bwana alitabasamu vibaya, akawaambia kwamba kuna kitu kimetokea leo ambacho sijawahi kukiota hata siku moja. Finally bwana Dwayne amenitongoza. Marafiki zake wakashangilia kweli pale. Lucy naye akafurahi sana. Siku inayofuata sasa Lucy akawa anaangalia picha kwenye kamera ambayo alipewa zawadi na bwana Dwayne. Sasa kwa bahati mbaya akaona picha moja ambayo jamaa amejipiga kifua. Lucy akaichukua ile picha na kumtumia. Lakini Dwayne kuangalia ile picha akasema itakuwa ilijipiga bahati mbaya kati na ipack. Lakini Lucy akamwambia haina noma, picha yenyewe iko na blur, haionekani vizuri. Bwana Dwayne akamwambia usijali, unataka nikutumie inayoonekana vizuri? Lucy akatabasamu pale baya mno. Baada ya hapo Lucy akapokea message ya happy birthday kutoka kwa kaka yake, lakini pia bro akamtumia na mkwanja. Alafu akapigia simu pale kwamba oya, vipi huko mnaendeleaje, happy birthday do? Na Lucy akamwambia bro, sasa hivi nina feelings na mtu, lakini hakumwambia ukweli kwamba ni rafiki yake Dwayne. Lakini Sangiana aliposikia mdogo wake kwamba amepata mtu anayempenda sana sasa, akamwambia dogo, hebu achana mambo ya mapenzi, soma soma mpaka utakapomaliza chuo ndio utafute mpenzi. Sasa hivi wewe concentrate na mambo ya shule. Lucy akaona bro naye ananizingua sasa. Miaka yote hiyo nimekuwa nikisoma tu namsubiri huyo mpenzi. Na baada ya kukata simu bwana, Lucy akili yake ikahamia kwenye ile bangili aliyonunuliwa na bwana Dwayne. Muda huo rafiki yake akawa amefika pale, Rose akamuuliza Lucy kwamba sasa rafiki yangu umemkubalia au ni lini utamkubalia huyu bwana na mtaanza kudate? Lucy akasita kidogo na akamjibu rafiki yake kwamba kwa kweli sijui kabisa. Baadaye Lucy akalala. Siku inayofuata sasa asubuhi ilipofika, wakati wanapata zao breakfast kwenye restaurant, bwana Dwayne akampigia simu Lucy. Dwayne akamwambia Lucy, tafadhali naomba tuonane kesho. Kabla hajajibu, marafiki zake wakaingilia kati wakamwambia wewe usiwe mrahisi sana, mkazie. Sasa bwana Dwayne alivyoona Lucy ana sita sita, akamwambia basi hata kesho kutwa sio mbaya. Lakini marafiki zake Lucy bado akamwambia kwamba kataa. Lucy akakataa. Dwayne akapagawa kuona inakuwaje ananikatalia tena Lucy wakati jana tu alikuwa amefurahi. Sasa bwana Dwayne akamtafuta karibu mara tatu kumuomba kwamba waonane. Baadaye rafiki yake Rosie alivyopigiwa simu mara ya tatu, Rosie akamwambia Lucy sasa kubali, kwa sababu Dwayne ameonyesha kujali, amekupigia mara tatu yote. Dwayne akafurahi sana bwana baada ya Lucy kukubali. Siku ilipofika sasa, Lucy anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na Dwayne, lakini Dwayne akampigia simu kwamba Lucy, tafadhali nisamehe, nimepata emergency kazini, lazima nibaki kazini. Lucy akahuzunika mno, ikabidi tu aspend ile siku na marafiki zake. Lakini pia siku inayofuata pia mshikaji akaahirisha tena, so ikawa ni siku mbili ambazo jamaa ameahirisha kuonana na Lucy. Lucy alikuwa na huzuni kubwa sana kwa sababu naye alikuwa ameshammiss Dwayne. Lakini kumbe Lucy hakujua bwana, Na Dwayne hakutaka kumwambia Lucy baba yake alikuwa ni amelazwa na yuko hoi kitandani, na daktari akamwambia kwamba baada ya mateso ya miaka 10 ya babako inabidi sasa tumfanyie operation. Na bwana Dwayne alikuwa amekaa pembeni ya baba yake kitandani akiwa na huzuni kubwa mno, akimwazia baba yake na kumfikiria. Lakini flashback ikamjia kichwani, ambapo anakumbuka kuwa ni jioni ambayo ina snow. Snow ni zile barafu ambazo kama barafu lakini sio barafu zinaanguka, ndio snow. Na jioni ile bwana Dwayne alikuwa yuko very excited kwa sababu mama yake alipika chakula ambacho Dwayne alikuwa anakipenda sana, na wakawa wakimsubiri baba yake ambaye siku ile alirudi usiku, sio kawaida yake, na sura yake ilionyesha kabisa kwamba mshua hayuko sawa. Akaambia kwamba alikuwa anakunywa na amepitiza pombe, baadaye amepata ajali na amekimbia ili polisi wasije wakamkamata. Bi mkubwa akaanza kumfokea pale na kukasirika, kwa nini ulewe afu uanze kuendesha gari? Lakini Dwayne akawa amechukua simu na kuwapigia polisi, lakini baba yake akaja mbele yake na kumkataza kabisa, usifanye hivyo, acha upuuzi. Lakini Dwayne akasema nataka tuwasaidie wale ambao umewagonga. Mshua alipambana sana ili azuie hiyo simu isipige, lakini Dwayne akalazimisha na kupiga simu kwa sababu mshua alikuwa anaogopa sana, akaruka kutoka gorofani. Na hapo sasa, baada ya mzee kuanguka kutoka gorofani, ikawa ni baraka kwa sababu mzee ndio ugonjwa ukawa umeanza hapa. Lakini pia maisha yakawa magumu nyumbani, ilibidi bwana Dwayne aache shule ili aje amsaidie mama yake kufanya kazi na kumsaidia kuingiza kipato. Lakini mama akamlazimisha kwamba dogo aendelee na shule kwa sababu shule ilikuwa ni muhimu zaidi kuliko mateso alikuwa anayapitia. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mateso hayo yaliyokuwa nyumbani, mama yake naye akawa amekata roho, kafariki. Akamwachia zigo lote bwana Dwayne. Baba yake bado yuko mgonjwa, Dwayne hajiwezi, bado mtoto mdogo, mambo yakawa ni shabara gabala. Na bwana Dwayne alijiona ni mtu ambaye amepitia mambo mengi, alikuwa na huzuni kubwa sana siku ile ya upasuaji. Siku inayofuata sasa, Dwayne siku ile aliamua kwenda chuo, lakini baadaye tunamuona Lucy akiwa na rafiki yake Shin, na anamwambia Shin, kwa kweli Dwayne sio mtu wa kunipotezea, na mimi sasa ninakwenda kumpotezea mpaka akome. Lakini kabla hajaendelea kulalamika, bwana Dwayne akatokea pale, mapigo ya moyo yalimuenda mbio vibaya. Shin naye sababu aliona pale, unajua, naye akajiongeza, akachomoka, akawaacha wawili, Dwayne na Lucy wakawa wamebaki wao. Lakini Lucy akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Dwayne akasema kwamba nina vikazi kidogo, sasa nikaona bora niende zangu chuoni hapa nije nivifanyie. Lucy akasema, leo ndo umeona uje unitembelee sasa baada ya kunipotezea siku zote. Kwa kifupi, bwana Dwayne akaomba msamaha. Wakati wanaendelea kuongea pale, Shin ambaye alikuwa amekaa benchi la mbele yake akaanza kupiga picha za wizi wizi, lakini Lucy akawa amemuona, akamwambia we Shin, we unafanya nini hapa? Lakini bwana, siku ile darasa zima lilikuwa linaongea, wanaongea umbea umbea, huyu handsome boy ni nani jamani? Anaongea na Lucy pale, ni nani huyu? Lakini pia tunamuona bwana Dwayne akiwa anamwangalia Lucy bila kuacha. Lucy alivyomuona bwana jamaa anamwangalia sana, akamwambia bwana, oya wewe focus na kazi yako, achana na mimi, usiniangalie sana. Na Lucy akalalia benchi hivi akijifanya anasoma soma, lakini bwana Dwayne akawa mtundu. Wako darasani hawa wapuzi wameshajisahau. Akamgusa vimashavu alafu akamsogelea sura lake hivi kama anataka kumchumu fulani. Ile Lucy anageuza sura hivi, anaonana na sura la Dwayne Ilia. Lucy moyo ulimuenda mbio vibaya, wasiwasi na hofu vikamjaa. Aise, lile tukio liliwafanya wote ni pale waone aibu kwa. Na Dwayne akamwambia Lucy, tafadhali naomba nikuchumu. Lucy akamwangalia Dwayne kwa hofu, wewe imekuwaje tena unaanza kuniomba kuchumiana? Lakini Dwayne akamkazia pale. Basi Lucy akamwambia aya, sogeza karibu, na Lucy akamchum kwenye shavu. Dwayne alifurahi mno na alishangaa kwa sababu hakuzani kabisa kwamba Lucy angeweza kumchumu hata. Lucy akamwambia ha, kukukisi hivyo sio kwamba ndo nimekupa jibu lako, jibu sijakupa bado. Basi bwana Dwayne akamwambia kwamba okay, basi kuanzia leo kila siku lazima nitakuwa nakuchumu na wewe unichumu. Lucy akamwambia oya, ukiendelea na hiyo tabia nitamwambia bro Sangyan. Dwayne akacheka sana akasema, asante Mungu kwa sababu unakoelekea ni lazima tu kuna siku itabidi tuwaambie familia yako wajue kuhusu sisi. Bwana we. Lucy maneno yakamuisha pale, kabidi akae kimya. Lucy kwa aibu akamshika shavu na kumwambia bwana acha. Lakini baadaye Lucy alivyoziona zile picha alizopiga Shin alizipenda mno kwa sababu zilikuwa ni picha nzuri vibaya. Na wakati wanatembea sasa, tunaona Dwayne anasema aisee, kipindi ambacho ulikuwa mbali Lucy, kulikuwa na huzuni sana moyoni mwake. Lakini tunawaona marafiki zao wakiwa wanaangalia game ya basket ambapo bwana Ming alikuwa anacheza. Sasa Lucy pamoja na Dwayne wakasogelea pale kwa marafiki zake na Lucy. Game ilienda vizuri sana na timu ya Ming ilikuwa inafanya vizuri hadi pale ambapo bwana Ming akaumia mguu. Na baada ya Ming kuumia bwana, timu ya Ming ilikuwa haina mtu mwingine wa kubadilisha kuingia. Sasa Lucy na marafiki zake wakamuomba bwana Dwayne aingie naye akacheze amsaidie Ming. Lakini Dwayne akamuuliza Lucy, Lucy, utajali kama nitaingia kucheza kweli mama? Lucy akamwambia mimi sijali, wewe ingia, cheza, furahia. Lakini alikuwa na wasiwasi kama Dwayne hivi kweli anajua hata kucheza game yenyewe kweli. Basi akashusha begi na kumkabidhi Lucy. Je, Dwayne ataweza kucheza vizuri hiyo game? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare filamu yetu.